Haya, usa ni mwendelezo. Tushafika hapa, hii ni picha yetu ile tushai upload hapa. Kwa hiyo utakuja pasi, mara nyingi tunatumia A. Tutaibonyeza A, tutaileta hapa. Tunajua hapa kwenye pass ndo tunatumia kubadilisha namba ambayo tunatumiaga hii hapa ni LB. Kwenye padi za kawaida inakuwaga ni L1. Tutaiweka hapo. Through tunajua tunapigaga na triangle, kwenye padi hizi ni Y. Tutaibonyeza through yetu, tutaiweka hapo. Tunajua kushoot ndo ku clear ambao tunashutigi na box, huku ni X. Kwa hiyo tutai click, tutaiweka hapo. Dash mara nyingi tunatumiaga hii ku sprint. Hii LOB hii ya kwanza nimeibonyeza. RB not LB. Ukiona R ni right. Kwa hiyo nitaiweka hapa. Tupo. Ili log ndo mara nyingi natumia kama direction. Kwa hiyo nitali click litatokea hapa. Kishatokea nitaliweka hapa fresh. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuongeza, hizi ndo zile setting fulani basic. Kwa mfano hapa kwenye kustop mi huwa natumia hii direction ya juu. Kwa hiyo nitaiset, nitaiweka kwenye stop. Hii direction ya pembeni naitumiaga next, mara nyingi back inakaga hapa mara nyingi. Nitaiweka hapa. Alafu button natumia kama next. Next mara nyingi inachezaga mitaa ya hapa. Japo tutalio tafuta hata screenshot nyingine yenye next, nadhani sijui utaona itavyokuwa. Bado naendelea kutafuta setting ambazo zitakuwa nzuri zaidi kwa watu wa iPhone. Android nimeona imeshakuwa ni easy. Wale watu wa kuzungusha bado natafuta option. Umeona hii RT. RT kule nishazoea tuki double click inatuletea ile sliding function. Okay. Hii hapa imetokea. Kuna muda nilitest haikawa haijatokea. Sliding function, kwa nita click. Hii hapa ishatokea right. Kwa hiyo ya kuzungusha, maana kuzungusha ni kwenye shoot. Utaiweka hapo, nyingine itakaa kwenye mstari mmoja na hiyo kwa chini yake. Itakuja LT. LT inamaanisha ni hii ya chini hapa hii. Utai click, utai double click, utatafuta sliding function iko wapi? Sliding function, where are you? Utai click, utapata L1 na L2. L1 na maana nitaweka kwenye RT, no, kwenye kushoot, alafu nyingine nitaiweka karibu yake ambayo inaweza ikacheza hata hapa. Tuna B. B mara nyingi tunatumia for crosses. Tutaweka kwenye sliding function hapa, tutapata B1 na B2. B1 nitaweka hapa kwenye through pass, na inaitumia kwenye kupigia cross. B2 nitaiweka kwa juu yake. Ndio nimeiona. Kwa hizo ndio setting fun basic. Kwa hiyo nitaisave, itatokea. Kwa hiyo ukija huku sasa, na maana ndio itakuja hivi 3. Tofauti na kwenye mtu wa nani kule ilikuwa una add game linatokea hapa. Kwa hiyo maana hii ndo setting yetu tuliyoset. Kwa hiyo ukimaliza utarudi sasa kwenye game lako, na maana utarudi kwenye game lako hapa ndo utakuwa unafanyaje, utakuwa unaendelea kulicheza. Ila bado natafuta option nyingine ambazo zitakuwa easy, maana hii bado naona kama ni complicated kidogo. Natafuta pia application nyingine kama ile Shooting Plus, ile ya V3 Plus ningeipata kwenye iPhone nadhani ingekuwa poa zaidi.